Chidi anapitia maisha gani kwani? Mbona Chidi yuko poa tu na ana maisha mazuri kabisa. Hana shida Chidi. Yaani mimi nashangaa watu wamechukuliaje hii issue. Chidi yuko okay tu na Chidi yuko fresh na yuko chimbo anafanya mambo yake ili aje achie ngoma.
Au inabidi tuseme
Ya wewe amkia kabisa, sema na shikamoo ndio sheria ya Tanzania. Ukisema heshima yako mimi nitaitikia nini hapo? Hebu nikwambie bwana heshima yako bwana mimi nitasemaje?
bwana?
Au utasemaje?
Kwa mimi asante.
Eh. Na mimi si nimekwambia asante.
Okay sawa brother Tito, tumekuona leo kwenye tuzo ambazo zinaendelea za film. Unaweza kuongelea nini hasa sasa hivi kwenye game ya Bongo Movie? Tunaona sasa hivi mambo ya movie hayapo tena, sasa hivi ni mambo wa tamthilia. Unaona changes gani hasa sasa hivi kwenye industry ya Bongo Movie?
Bongo Movie ipo, Bongo Movie ipo na haiwezi kufa kwa sababu hata ukiangalia chipukizi wengi wote wanaanzia huko huko kwenye nini. Kwanza mwanzo tulianza na tamthilia, alafu baadaye tukaja kwenye movie, si ndio? Na movie zilikwenda sana kwa sababu tulikuwa tuna uwezo wa kuuza vizuri na kulikuwa na watu ambao wanasambazaji wazuri. Lakini sasa ikafikia hatua ikawa hakuna hiyo kitu tena, kwa sababu unafanya kazi alafu kazi yako inaibiwa. Unakuta wewe unaifanya kazi upate kitu, anakuja kupata kitu ni yule ambaye anasambaza. Sio, umeelewa? Kwa hiyo watu pia walikata tamaa. Kuna muda fulani hapa katikati watu walikata tamaa, wakavunja nguvu kabisa, kwa sababu sioni sababu ya mimi kufanya kazi ya milioni 20 alafu nakuja kupata milioni 5. Sijui umeelewa? Yaani mtu anajitoa au mtu anatokea anawekeza, na wawekezaji walikuwepo wengi mno. Lakini unakuja kujikuta kwamba unafanya kazi, then ukifika mtaani unakuta CD zimesambazwa chini. Kwa sasa hivi ndio maana watu wengi wanafanya kwamba anatengeneza movie ambayo ni ya local kidogo, alafu then anaipeleka kwenye channel yoyote ambayo itaweza kanunua, then after hapo atapeleka YouTube. Ndio maana unaona sasa hivi channel za YouTube ni nyingi, kwa sababu YouTube wanalipa kutokana na kwamba nani anaangalia tamthilia yako au nani anaangalia movie yako. Lakini tamthilia sasa hivi, tamthilia watu wanakimbilia kwenye tamthilia sasa hivi kwa sababu watu wanalipwa vizuri, na tamthilia haiuzwi. Tamthilia inaenda kuruka kwenye channel ambayo mtu anakuja kufanyaje, atauza kingamuzi, utalipia kama imeisha, utalipia, utaongeza pesa. Kwa hiyo yule anakulipa kupitia na yeye anavyofanyaje, anavyoongeza pesa.
Sawa, tumeweza kuona ukifanya kazi uigizaji pamoja na Nandy mara nyingi sana. Tumemzoea Nandy kama ni msanii wa kuimba. Kuna ugumu ambapo unapokuwa unafanya naye kazi kama hajazoea hivi kwenye mambo ya uigizaji, au unampa asilimia ngapi kwenye uigizaji?
No, kwa mara ya kwanza Nandy alikuwa hajazoea kwa sababu ni wale watu ambao walikuja kwenye sanaa yetu ya kuigiza wakiwa hawana mazoea na hivyo vitu. Kwa hiyo pia kwenye kuwaelekeza alikuwa ni mwepesi sana. Tulimwelekeza akajua na akaweza, kama vile ulivyomwona tumeenda naye vizuri. Hana usumbufu, isipokuwa labda ni majukumu tu yanambana sana sometimes, unakuta yani mnaingia location yeye hajafika au akifika anakaa tu kwa muda mchache anaondoka. Kwa ile kidogo ikawa inatubana sisi kwenye kazi zetu, kwa sababu sisi tunatakiwa tuende speed. Yeah.
Inakuwa inawapa challenge yoyote labda kwa the way yeye anavyofanya hivyo, kuchelewa labda kwenye kazi na vitu kama hivyo?
Challenge lazima iwepo. Hata mimi hapa mwenyewe nikiwa kwamba labda kwa mfano bwana director ameniambia bwana natakiwa nifike location saa 2, nafika location saa 5. Kumbuka kwamba location inalipiwa. Sijui unanielewa? Na unapofika pale kwamba kuna wasanii wote watakuja, watabidi wanisubirie mimi ambao natakiwa nicheze nao. Kwa muda unavyozidi kwenda, ina maana kama tutachelewa kumaliza sini za siku hiyo ile pale, ina maana inabidi turudi tena kesho, ni gharama nyingine hiyo. Kwa hiyo inabidi tulazimishe tuwahi kufika mapema ili tuweze kufanya kazi kwa wakati, tumalize kwa wakati. Hata kama tutakuwa tumebakisha kiporo kidogo, basi tutaweza kuja kukiunganisha kwa siku nyingine. Sio lazima nirudi tena kesho yake pale.
Sawa, Brother Tito, moja ya video ambayo iliweza kuleta maneno mengi pia mtazamo tofauti sana kupitia mtandao wako wa TikTok pia pindi ulipoonekana na CHID BENZ. Ikasemekana kwamba CHID BENZ yuko kwenye hali mbaya, lakini baada ya muda mkaja mkaclear ile kitu. Unahisi kwa nini watu hasa haraka walichukulia kwamba Chidi yupo kwenye hali mbaya mpaka nyinyi kawapelekea ikabidi sasa mueleweshe watu kwamba watu mlikuwa kama mnafanya joke? Unahisi kwa nini labda watu walifikiria vile?
Ni mitazamo yao. Unajua kila mtu ana mtazamo wake. Sometimes kwamba kwa mfano labda kama mimi nikiwa sijaonekana muda mrefu, then nikija nikionekana nikiwa na tofauti yoyote, watu watazima watajaji. Sijui unanielewa? Lakini kama mtu ana mtazamo wake peke yake, kwa mtu ambaye hamjui mtu yuko undani wake, sioni sababu ya yeye kuzungumza. Mwache azungumze, aongee tu anachojisikia. Lakini mimi naamini Chidi yuko okay na tuko naye kila siku, na ndio maana unaona tulikuwa na furaha na tunacheka kama unavyotuona pale. Yeah, sababu yale ni mazingira ya kinyumbani afu ni maskani.
Chidi alikufuata labda kwa lawama fulani kwamba mimi sijapenda vile ilivyoweza kwenda kule, imeleta comment tofauti.
Hajawahi kunifuata Chidi zaidi ya kuniambia bwana, napigiwa simu nyingi sana, au sio bwana? Napigiwa simu nyingi sana na mimi nikamwambia pia napigiwa simu nyingi sana. Kwa hiyo hebu tutengeneze kitu ambacho kingine cha kuwaelewesha watu kwamba sisi hatukufanya hii kwa makusudi, hatukufanya hii kwa bahati mbaya, tulifanya kwa makusudi. Kwa hiyo kama uliangalia kuna clip karibuni mbili zimeruka tofauti. Yeah.
Sawa. Baada ya hilo Songomigo kutokea, tuliweza kuona tena kwa upande wa pili kwa wadada yetu ma legend kama Lady Jaydee pamoja na Ray C wamezua mjadala wao, ambapo chanzo kilitokea huku kwa baadhi ya maneno anaosema Lady Jaydee akilalamika kwamba anamshukuru Mungu kwa enzi zake, hakuwahi kupitia mambo uraibu wa madawa na vitu kama hivyo, lakini Ray C akaonyesha kama kujishtukia, naye akasema anamshukuru Mungu kwa muda wangu nimejitahidi, nimefanya maisha, lakini nimebahatika nimepata mtoto. Unahisi Lady Jaydee alipatia kuposti kitu kama kile kwamba kumshukuru Mungu kwa hajapitia uraibu wa madawa, na ukiangalia issue ilikopo nyuma tu hapo, issue ya CHID BENZ?
Unajua, nikwambie kitu kimoja. Kuna watu wengi wanapenda kuishi kupitia watu. Sijui unanielewa? Kwamba fulani kaongea hiki, basi hata kama akimuhusu yeye anaweza kavile kwamba kazungumziwa yeye, kutokana kwamba labda yeye alikuwa na kitu fulani ambacho ili neno hili litakuwa linanigusa mimi, na huyu mtu mbona sina nijua na nifahamu mimi, kwa nini kaenda kuongea vile? Wakati mtu mwingine anaongea tu kwa mapenzi yake binafsi, kwa shukurani yake, kwa sababu akiangalia labda ni janga ambalo lipo, sijui unanielewa, ni janga ambalo lipo. Kwa hiyo hilo mimi sitaki kulizungumzia sana. Huwezi kujua labda JD aliongea ya kwake kwa nafasi yake na Resi pia aliongea kwake kwa nafasi yake, lakini kwa nyinyi au watu wengine wanaochukulia wakahisi kabisa hawa tayari hapa kuna conflict kwamba hawa jamaa hawa, huyu sikaongea hivi, huyu kamjibu hiki, wakati unaweza kuta kumbe Resi mwenyewe kazungumza kwa nafasi yake na JD pia amezungumza kwa nafasi yake pasipo kumlenga mtu yoyote.
Wewe ni rafiki mkubwa wa CHID BENZ. Hata CHID BENZ mwenyewe alisema anakujua wewe kitambo kabla hata mambo ya muziki. Unahisi ukipewa nafasi uwashauri wasanii wa Bongo Flava ambao huenda hata walifanya kazi na Chidi, marafiki wa Chidi, unaweza kuongea kitu gani juu ya maisha ambayo anapitia sasa hivi CHID BENZ?
Chidi anapitia maisha gani kwani? Mbona Chidi yuko poa tu na ana maisha mazuri kabisa. Hana shida Chidi. Yaani mimi nashangaa watu wamechukuliaje hii issue. Chidi yuko okay tu na Chidi yuko fresh na yuko chimbo anafanya mambo yake ili aje achie ngoma. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya kusema eti kwamba Chidi amechukuliaje au namzungumziaje Chidi, yaani hicho kitu tofauti kabisa kwangu.
Kweli wasanii wenzake wamemtenga?
Hakuna mtu aliyemtenga Chidi. Yaani kama yeye kwamba kuna, unajua kumbe siri moja, hata mimi katika sanaa wapo ambao wananitenga na wapo ambao wananikubali. Kwa sababu huwezi jua mtu ana chuki kiasi gani au kwa nafasi yangu au ninavyoonekana au ninavyozidi kwenda. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake. Chidi ni msanii mkubwa sana. Umeelewa? Kwa hiyo kama mtu anamtenga Chidi ni pole yake, kwa sababu bado huwezi kumfikia Chidi. Chidi ni mtu mwingine, King Kong ni mtu mwingine bwana. Tuacheni haya mambo jamani.
Bwana, nimekushukuru sana kwa time.
I love sana jamani, nashukuru. Mwenye kazungumza kwa nafasi yake na JD pia amezungumza kwa nafasi yake pasipo kumlenga mtu yoyote.
Wewe ni rafiki mkubwa wa CHID BENZ. Hata CHID BENZ mwenyewe alisema anakujua wewe kitambo kabla hata mambo ya muziki. Unahisi ukipewa nafasi uwashauri wasanii wa Bongo Flava ambao huenda hata walifanya kazi na Chidi, marafiki wa Chidi, unaweza kuongea kitu gani juu ya maisha ambayo anapitia sasa hivi CHID BENZ?
Chidi anapitia maisha gani kwani? Mbona Chidi yuko poa tu na ana maisha mazuri kabisa. Hana shida Chidi. Yaani mimi nashangaa watu wamechukuliaje hii issue. Chidi yuko okay tu na Chidi yuko fresh na yuko chimbo anafanya mambo yake ili aje achie ngoma. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya kusema eti kwamba Chidi amechukuliaje au namzungumziaje Chidi, yaani hicho kitu tofauti.